Yule ni mume wa mtu. Saa hizi yuko kwenye huba zito na mkewe anakula raha zake. Ukiona hivyo wewe ni garasa tu. Turufu iko ndani inakula raha zake. Upo bibi?
Halo.
Alo kipenzi,
Pole sana Lazizi. Naelewa ni kiasi gani nimekukwaza kutokupokea simu yako.
lakini kwa nini umeamua kunifanyia hayo yote Vida? Nilikuwa nina wasiwasi sana juu yako. Nilihisi kuwa hauko sehemu salama.
Samahani mpenzi. Ila hebu niambie. Ungefanya nini kama ungegundua sipo sehemu salama?
Ningepambana ili nikuokoe.
Samahani. Leo nimetumia muda wangu mwingi sana kumliwaza Kai. Ibaki kidogo tu ndoa yetu ivunjike. Ule wakati tulipokuwa kilichoroni alituona. Hivyo ni lazima kumweka sawa.
Wewe unamjali sana mkeo kuliko mimi eh? Ila sawa tu. Sasa naanza kusikia ule wimbo alioniimbia dadangu muda mfupi uliopita. Endelea kumliwaza mkeo.
Halo. Halo.
Mme wangu, umeamua kunifuata hadi jikoni? Ila usijali, najua una njaa sana. Muda sio mrefu chakula kitakuwa tayari.
Hapana mke wangu. Mimi niko sawa. Na naelewa fika mazingira ya kupika na kuni huwa na changamoto kidogo. Ila nimekuja hapa kwa kitu kimoja. Nahitaji kutoka, kuna biashara fulani nataka nikafanye na madalali. Kwa hiyo naomba niandalie mazingira mapema ili niwahi kutoka na niwahi kurudi. Nataka mpaka saa 2 mimi nisharudi mke wangu.
Sawa mme wangu, usijali, nitaandaa.
Sawa, sasa mimi niko ndani. Fanya basi mazingira yakae sawa ili nitoke mapema.
Sawa, usijali.
Sawa.
Master Remark.
Umependeza sana mme wangu.
Hizi ni juhudi zako mke wangu. Unajua namna kunifanya nipendeze. Unajua kulea sana mama.
Wow.
Mungu anipe nini mimi?
Ukitoa siku ya sherehe ya harusi yetu, leo ni siku bora na ya kipekee sana kwangu. Nimehisi furaha sana. Nimeishi maana halisi ya furaha ya kweli. Unajua nini? Tukiwekeza muda wetu kwenye kupeana furaha, amani itatawala kwenye nyumba yetu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Naomba niruhusu niwahi. Na tamanio langu ni kuwahi kurudi. Ili tumalizie furaha tulianza mchana wa leo.
Sawa, nimekuruhusu.
Okay. Bye eh.
Haya. Mbona una haraka hivi mume wangu?
Si nishakuaga mke wangu?
Kuna kitu umesahau.
Kitu gani tena?
Naomba unibusu.
Okay.
KB Classic on the beat.
Madalali ya mke wangu. Inabidi niwahi. Sawa.
Sawa mume wangu.
Baadaye.
Haya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Hili swala lipo kwa wazee wetu. Kwa hiyo bwana Mshenga, usiwe na wasiwasi, mimi nitalifanyia kazi. Tambua ule mimi ni mdogo wangu. Nitakaa naye chini, nitamueleza kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa unajua ili swala kwa mimi mshenga napata tabu sana, hasa kwa yule muhusika mwenyewe, bwana harusi mtarajiwa. Yaani mimi ananisumbua, anaulizia haya maswala ataisha lini. Unajua kijana ana moto.
Nalifahamu.
Sasa na nyinyi mnatakiwa ule moto aliokuwa nao yeye, na nyinyi muwe nao. Hawa wakutanishwe leo jambo hili moja, wenyewe wakamaliza mambo yao.
Moja.
Kijana anataka kuvuta jiko yake ndani. Lakini sasa naona huku nyinyi mko slow sana, mko taratibu sana. Hebu jitahidini basi ili swala hili lipite, lifuate swala jingine nalo pia lipite, ili mambo mazuri mengine yapate nafasi. Kwa sababu hata dini yetu pia imesema, ipo wazi kwamba mambo kama haya ndio kuwafanyia haraka.
Sawa sawa.
Mtu akihitaji kuoa aozeshwe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa haraka zaidi.
Na kijana yule yuko moto, mtapoteza mkwe.
Kwa hilo bwana Mshenga usijali. Mkwe tutampata na mke pia nyie mtapata.
Basi sawa.
Kama nilivyokuambia, niachie mimi. Mimi nitalimaliza hili bwana.
Basi sawa, hamna shida.
Basi inshallah.
Mimi ngoja niende. Nadhani majawabu atakapopatikana utanipa taarifa.
Haya.
Lakini wewe unanisumbua sana.
Nakusumbua nini tena jamani?
Sasa mambo kama haya ingekuwa mimi siji, nipe namba na kupigia. Nini bwana wewe?
Mshenga nayo wachi. Hebu nenda babu, na unaarija.
Nitaachaje sasa? Sina harija na hivyo nyumba tupu hapa. Ngoja niende basi.
Haya bwana. Wewe ina maana hunioni hapa?
Shikamoo dada.
Hebu njoo huko. Hivi wewe, ni tabia yako itaacha lini? Sinaongea na wewe? Mwana athiriti wewe, kusogopa mijiti. Haya, leo umelala kona hii.
Yaani dada, yaani nikikwambia utapenda, yaani utapenda mpaka basi. Yaani dada, tutamani uwe wewe kwanza, ila achana na hizo mada.
Utele tembo. Sasa sikiliza. Mshenga naona umemuona popishana naye.
Nimemwona ndio
Basi mdogo wangu, tufanye hima uolewe ndi kwa mumeo.
aliyekwambia mimi nataka kuolewa nani? Hivi dada, hayo maswala mimi kuolewa si nilikwambia sitaki kuyasikia? Eh? Na isitoshe dada, wewe si unajua kabisa mimi nina mtu wangu, ambacho uelewe wewe ni kipi?
Mtu wako mume wa mtu.
Mtu wangu.
Uwe vidarao. Pole mdogo wangu, nishakwambia watumika. Usiendelee kutumika ili ukatumike kwa mumeo. Mdogo wangu, kubali kuolewa.
Hey, hey, hey. Dada, barua si imeletwa? Si umeipokea? Hivi dada, toka mumeo alivyofariki mpaka leo hujaolewa, upo tu humu ndani. Unaonaje ukaolewa wewe?
Mdogo wangu, mimi nishaondoa nuksi. Kama ndoa nimeolewa. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamchukua mume wangu, lakini akitokea mwenye heshima zake, mwenye stara, niko tayari kustirika na kushangaa wewe unaoranda na njia.
Ah, babu wewe usinichoshe kwanza. Hapa mmerudi na ngoma zangu, nao wanipigia kama kelele hapa, sikuelewi. Ngoja kwanza nikalale, nikiamka nikanywe supu kwa mama nanili pale.
Hebu nenda huko.
Ah!
Utatumika mpaka kesho kutwa.
Za asubuhi mke wangu.
Salama. Umetoka na viatu, unarudi na sendo. Uliniahidi kwamba utarudi mapema, ila nilikuwa nikikusubiria mpaka saa 6 ya usiku haukutokea. Unarudi asubuhi hivi?
Ni biashara gani ambayo ulikuwa mnaifanya usiku kucha?
Mke wangu, nimechoka sana, nimesha nikapumzike. Taongea baadaye, sawa?
Vida, mme wangu, ina maana ninayoongea hapa hayana muhimu sana kwako eh?
Kai, nimechoka sana mke wangu. Acha nikapumzike basi, taongea baadaye.